Toki bila kunipa ninachokitaka. Nani?
Sengo, fungula mlango.
Asharara. Ah, mmefika mapema kuliko nilivyotarajia. Karibu kwenye mwisho wa hadithi yenu. Asharara. Leo mtakiona cha mtema kuni. Asharara. Leo nitawaonyesha tofauti kati ya nguvu na huruma. Waliniambia nibadilike. Waliniambia niachane na giza.
Mauti linamfuata kote. Moyo mweusi, moyo wa giza, anapenda damu, hapendi maisha. Moyo mweusi.
Lakini giza halimwachi mtu aliyolichagua. Nishaamua kuwa na moyo mweusi. Itabaki kuwa hivyo. Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha. Asharara. Meta laula shita, meta laula shita, meta laula shita. Asharara. Sasa dunia anaenda kumtambua Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha, MP wa motoni.
Anacheka pole pole, anacheka kwa sauti, wingu la mauti linamfuata kote.
Nimechelewa sana kujua ukweli. Sengo hawezi kusimama peke yake. Atawavuta watu wengi sana. Ila mimi Lemenga Kirasta, mzee wa kurekebisha tabia, safari hii sitakaa kimya. Lazima nifanye kitu.
Nahisi kuna kitu kimebadilika. Sengo, umefanya nini tena?
Anacheka pole pole, anacheka kwa sauti, wingu la
Nguvu hii itanifanya wanitambue tena.
Kakoso, leo utafungua mlango waliodhani umefungwa. Sasa niko tayari kwa mapambano na mtu yoyote yule anayetaka kupambana na mimi. Simba la Masimba Sengo, shetani la kuchemsha. Asharara.
Inakanyaga vumbi la damu.
Wanda, usijaribu kumfuatilia Kakoso. Usitake ukaruhusu hasira zangu zikugeukie na wewe. Nitakuadhibu bila kujali chochote kile. Asharara.
Kwake muziki wa roho, kila pumzi ya mwisho kwake ni zawadi. Sengo, jina lake linaogofya hata upepo. Oh, moyo mweusi.
Pude,
Lemenga, unafanya nini hapa?
nimemwona Sengo na kile kilichopo mikononi mwake sio kitu kizuri kabisa.
Amefanya nini?
Nadhani amechukua kitu ambacho hakikupaswa kuchukuliwa. Basi na kama atafanya hivyo itakuwa hatari sana na anaweza ishinda vita.
Ina maana Sengo mpaka sasa bado anamshikilia Kakoso, sio?
Ndiyo, na kama utafika usiku anaweza mtumia vibaya sana na anaweza kuangamiza watu wengi sana wasiokuwa na hesabu.
Hilo halitaweza kutokea kama mi bado nipo hai. Pude ipembelea mbogo ikina bagoroji. Nitaanza kuzitumia nguvu ambazo alitaka zitumike.
Anacheka pole pole, anacheka
Kama kweli kuna kitu kinaendelea, basi lazima mtu afanye kitu. Japokuwa wewe huwa hutaki kuweka wazi kabisa, unapenda kuongea mafumbo. Hata sijui una shida gani.
Mi mwema, mi wa binadamu sina kabisa, mi nalana. Alafu nilishakwambiaga sio vizuri kuongea kwa kumtaja mtu jina, japo kuna mtu atapambana naye na hali ya usalama itarudi kuwa kama kawaida, hali itakuwa shwari kabisa.
Unaona sasa? Nilishakwambia wewe mtoto wa kiume nyoosha maelezo. Mambo ya taarabu achana nayo. Eh? Haya, huyo mtu ni nani? Ni Mzidole ama?
Ndiyo, wewe unadhani atakuwa nani mwingine kama sio Mzidole? Na hali kama itaendelea kuwa hivi, usiku wa leo utakuwa si wa kawaida, utakuwa ni wa hatari kabisa. Hapa ni aguku gaga. Alafu mimi ninapotoa umbea naomba usikilize vizuri, maana siku hizi nitakukataa kama nilivyomkataa mwana kwenye umbea. Nikawa simpi kabisa umbea. Muone kome baya.
Anacheka pole pole, anacheka kwa sauti. Wingu la mauti linamfuata kote. Moyo mweusi, moyo wa giza, anapenda
Ude,
Baba,
nahisi nguvu mbaya ikiamka.
Sengo amechukua kivuli cha Kakoso.
Ayo. Basi vita imeshaanza.
Kuna haja ya kukaa kimya kama ulivyotaka kwa hatua aliyoifikia Sengo?
Hatupaswi kukaa kimya, ila busara ya vita kwa muda huu inahitajika sana ili kuweza kumkabili.
Naomba unisikilize baba yangu. Nadhani kwa muda huu busara zikae pembeni kwanza, maana zinaweza kutukawiza, na Kakoso ameshaingia kwenye shida.
Nini unamaanisha na unataka iweje?
Nasema ukweli, hata ndege ambiwi kama kawaida.
Yaani huku tunakuendea kichoko naenda kukuchoka. Yaani wewe kila siku unaona dalili. Hivi kweli?
Kwa sababu zifuatazo. Sengo ukimwona amekaa kimya, ujue kuna zuba ilojificha. Namjua yule baba hawezi kustahimili vitu. Ana hasira mbaya.
Kaka, samani mara moja.
Ila na wewe hata kujikaza uwezi. Komwe lile.
Subiri tuone. Samani kaka, hivi umesikia kinachoendelea?
Nimesikia kila kitu. Tena nimesikia zaidi ya nyie mlichokisikia. Lakini mnapaswa kuwa kimya ili msiingie kwenye mtego wake.
Basi lasi udugu, tuambie ukweli ili tusibaki gizani. Unapanga kufanya nini juu ya yule baba eh?
Hevuesi così si verano. Migojo na vedere debole, manolo sono. Ukweli hautowasaidia chochote kile zaidi ya kuwatia hofu. Kinachotakiwa ni ukimya na umoja. Uembwa nani hakanda unatina?
Vipi kama akirudi na nguvu mpya?
Basi na sisi tutarudi na nguvu mpya zaidi pia. Oembwa nani hakanda unatina?
Samani, lakini unajua leo sauti yako iko tofauti, uko na uzito tofauti kabisa kuliko siku zote. Vipi, kuna jambo lishakukuta nini? Akawii yule baba, namjua. Mtu akiona namzuia tu kwenye njia yake, basi anamfanya kitu hamna. Namjua Sengo mimi.
Makauka wino yeyai ekumea na ama eke anaye kamehameha. Oembwa nani hakanda unatina? Unaditi hambwa mbona kutatubonda mwana hapo nani haditi hapo unambwela habwa udindi na washagali akateleza.
Yule baba yule lasi yule, kuna kitu tayari Sengo kashamfanya. Maana heka heka za Sengo nazijua na yule zishamkuta. Hii mbaya sana. Mi mwema, mi binadamu sina kabisa. Mi nina laana, nitajua kila kitu.
Bila kunipa ninachokitaka. Nani?
Sengo, fungula mlango.
Asharara. Ah, mmefika mapema kuliko nilivyotarajia. Karibu kwenye mwisho wa hadithi yenu. Asharara. Leo mtakiona cha mtema kuni.